Jambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika kipindi chetu cha leo, Kiswahili kidato cha 4, kipindi cha 36. Mada kuu ikiwa ni ushairi, nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Tuanze na shabaha la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutaja sifa za ushairi. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza dhima ya mashairi. Ushairi ni nini? Shairi ni tungo au utungo wa kisanaa unaotumia lugha teule na mpangilio fulani wa maneno badala ya kutumia lugha nadharia. Tuangalie istilahi za kishairi. Vina. Vina ni silabi za mwisho katika kila kipande. Silabi za mwisho katika kila kipande. Mizani ni idadi ya silabi katika kila mishororo. Idadi ya silabi katika kila mshororo huitwa mizani. Mshororo ni mstari mmoja wa maneno katika shairi. Mstari mmoja wa maneno katika shairi. Ubeti ni kifungu cha mishororo kadhaa. Ubeti ni kifungu cha mishororo kadhaa. Vipande ni visehemu vya mishororo vilivyogawanywa kwa alama ya kituo. Vile vipande vya mshororo. Utapata shairi kuna vipande viwili ama vitatu. Kwa hivyo kisehemu kimoja kinaitwa kipande. Ukwapi ni kipande cha kwanza katika mshororo. Utapata ubeti kuna mishororo kadhaa. Kipande cha kwanza katika mshororo. Kwa hivyo unapata mshororo kuna vipande viwili ama vitatu. Kipande cha kwanza kinaitwa ukwapi. Kipande cha pili kinaitwa utao. Kipande cha tatu kinaitwa mwandamo. Kipande cha nne katika mshororo kinaitwa ukingo. Haya, mshororo wa kwanza katika kila ubeti. Beti zina mishororo ama beti zimeundwa na mishororo. Beti wa kwanza huitwa mwanzo. Mshororo wa pili katika ubeti unaitwa mloto. Mshororo wa tatu katika ubeti unaitwa mleo. Mshororo wa mwisho katika ubeti usiorudiwa rudiwa katika kila ubeti unaitwa kiishio ama kimalizio. Lakini mshororo wa mwisho katika ubeti unaorudiwa rudiwa unaitwa kibwagizo. Kwa hivyo huo ni mfano wa istilahi za Kiswahili, za kishairi. Tuangalie sifa za ushairi. Huwa na vina, mizani, mishororo na beti. Tumeangalia istilahi hizo: vina, mizani, mishororo na beti. Kwa hivyo kila shairi ina vina, mizani, mishororo na beti. Hutumia lugha teule isiyo ama lugha ambayo siyo lugha ya nadharia. Kufupisha au kurefisha maneno ili kutosheleza mizani. Kuna mbinu za kurefusha na kufupisha maneno ili kutosheleza mizani. Hutumia mbinu za lugha. Utapata kuna mbinu za lugha ambazo zimetumiwa. Tuangalie umuhimu wa mashairi. Umuhimu wa mashairi. Mashairi huburudisha ama kufurahisha. Pia huelimisha. Mashairi huelimisha. Huelimisha kuhusu maadili mema ama mambo mema ama maudhui ama maadili mema. Pia hukuza sanaa na ukwasi wa lugha. Hukuza sanaa na ukwasi wa lugha. Kupitia mbinu za lugha ambazo zinatumiwa, mtu anakuza lugha yake. Mashairi huonya, kutahadharisha na kuelekeza. Utapata kupitia kwa mashairi tunaonya dhidi ya tabia hasi, inaelekeza tabia chanya. Kupitia kwa mashairi tunapitisha ujumbe fulani. Kila shairi huwa inapitisha ujumbe fulani. Kusifia mtu au kitu. Mashairi hutumiwa kusifia mtu au kitu. Hapo ndio mwisho wa kipindi chetu. Natumai tumeelewa kuhusu ushairi, tumeangalia istilahi za ushairi, sifa za ushairi na umuhimu wa shairi. Zoezi kwa mwanafunzi: taja sifa za ushairi. Swali la pili, eleza umuhimu wa ushairi. Kwa maelezo zaidi kuhusu ushairi, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha 3, toleo la 3. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, maoni ama pendekezo lolote, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyo kwenye runinga. Pia unaweza tupata kwenye mtandao elimu.